Si haya mauasherati, tumeambiwa mauasherati hapana, mauzinzi hapana. Sasa tumekuja na mastaili yote ya kiuzinzi. Wapendwa, hata yale tunayoyaangalia kwenye simu zetu, maana sasa hivi kila mtu ana TV yake mkononi, ile ni ngono. Wewe kweli, ngoja nikwambie, unaamkaje asubuhi uangalie ngono? Unaamkaje asubuhi kweli umefanya kazi kwa shida, alafu uende ukaweke vocha ili uangalie uchi na una akili timamu? Kwa sababu hata hapa Tanzania nako kuna watu wanataka viewers, wanataka followers, na wamegundua hivi, hiki ni kizazi potofu. Ukikaa ukiwa umevaa nguo huonekani. Hata na mabinti zetu wamevaa nguo ndefu kabisa hawakuonekana. Ndio maana wakaipandisha, wakaipandisha, wakaiweka huku juu ili angalau wakitembea uangalie nyuma. Wameona sasa hata wakivaa hapa juu huoni. Wametoka sasa na vichupi, hata na chupi hawavai. Wanajipiga picha, hata sijui kameramani ni nani. Wana pose enka cha na hapa nako ng'a, cha inakamata na anaposti. Hata hayo ngoja nikwambie, anaposti. Akisha posti namna hii, ili ujue kabisa kizazi tuko kwenye zama zingine, haipiti dakika moja followers kama milioni, followers kama milioni 3, followers kama milioni 7. Yaani yeye anaingiza pesa kwa kuwa uchi, hana kipato. Na hawa ni watoto wetu. Baba si ajabu anaona, mama si ajabu anaona, lakini kimejizima data. Anasema nimejizima data. Sasa wewe ukiwa unaangalia mchana mzima ngono, unaangalia kwa staili zake, na kesho utaweka bando utaangalia, na unapita unaangalia akaunti tofauti tofauti, ni saa ngapi utakuwa na hamu ya kuoa? Unaolea wapi? Na ukioa unafanya nini? Maana umeona mpaka mwili umekufa ganzi.